Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wako, nikizingatia itifaki zote ambazo tayari zimetangulizwa. Rais, siku ya leo ni siku ya kihistoria ambao kwa mara ya kwanza waathirika wa maandamano wanapata fidia tangu Wakenya wajipatie katiba ya mwaka 2010. Pili, ningependa kukongole Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu kwa kutayarisha taarifa ile ambao wamepeana hivi leo. Pia kumkongole rais wetu katika uongozi wake kwa mara ya kwanza kulivalia njuga swala hili la waathirika wa maandamano. Kama vile mbunge wa Kikuyu alivyosema, wewe si rais wa kwanza kukodolewa macho na jambo kama hili. Waliotangulia hili jambo walikumbana nalo, lakini hawakuwa na ujasiri wa kujitolea mwafaka kuona ni vipi wanaweza kusaidia waathirika wa maandamano. Rais, nahodha mzuri hapati sifa wakati bahari imetulia. Nahodha mzuri atapata sifa wakati bahari ina mawimbi, lakini anadondosa meli mpaka bandarini. Huyo ni nahodha mzuri. Umejitolea kimasomaso na ukomavu, kitu ambacho kilishinda waliokutangulia, leo hii umekifanya kimefanyika. Kongole rais wetu. Nimemsikiliza vizuri sana mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu na wale waliotangulia kuzungumza hapa. Yaliyozungumzwa ni muhimu, ni tisa, lakini la muhimu zaidi rais, ni kwamba ni lazima kuwe na sheria ambayo itaeleza bayana jinsi jambo hili la maandamano ama hii haki ya kuandamana itafurahiwa vipi na Wakenya. Utakubaliana nami kwamba katika maandamano yote ambayo yamefanyika, kuna wengi ambao walikiuka sheria na wakashikwa na polisi na wakapelekwa kotini. Lakini kwa sababu hakuna sheria mwafaka, wengi sana ambao walishikwa na polisi baada ya kwisha waliachiliwa huru. Manake hakuna sheria inaweka bayana ukiukaji wa sheria wakati wa maandamano. Na jaji mkuu yuko hapa na wanasheria wako hapa. Kuna msemo wa Kilatini, a Latin maxim, Rais, ambayo inasema kwamba nullum crimen sine lege, there can never be a crime without the law. Hakuwezi kuwa na kosa la jinai pasipo sheria. Ndio maana ni muhimu sana, na nataka ni mkongole tena mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu kwa kusema kwamba baada ya kwisha wataleta sheria bunge ili itumike wakati maandamano yanafanyika. Tunataka tujue hii haki hii ambayo iko ndani ya katiba, Wakenya wataifurahia vipi? Na sheria hii si kubana kufurahia kwa haki hii kwa Wakenya, bali ni kuweka bayana ni vipi haki hii inaweza kufurahiwa na Wakenya. Manake ile sheria ikibana haki hii, bila shaka ikipelekwa kotini itaharamishwa. Kwa hivyo letu, kama vile viongozi wa bunge walivyosema, kuhakikisha kwamba sheria inapokuja pale, sisi kama washikadau tutaona ni vipi ambavyo tutasaidiana kuona kwamba ile sheria imepita.
La mwisho ni kumuenzi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ukakamavu wake kudhibiti safari ambayo ilikuwa na utelezi mkubwa, lakini alisimama kidete mpaka leo hii tumesimama hapa. Mimi nataka niwapatie kisa kimoja kuonyesha kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ikija kwa mambo ya haki za kibinadamu hayumbi. Nakumbuka Rais mwaka 2009 wakati wa serikali ya nusu mkate, Mheshimiwa marehemu Saitoti na alikuwa Attorney General Amos Wako walitumwa kule Uswizi Geneva na Mheshimiwa Rais Kibaki kwenda kutetea ama kuweka bayana ripoti ya Kenya ya haki za kibinadamu. Lakini baada ya kuangalia ile ripoti ambayo ilikuwa inapelekwa Uswizi kule Geneva, Mheshimiwa Raila Odinga alikosoa ile ripoti ile na akasema kwamba haiwezi kamwe ripoti hii kufika Geneva, ati hii ndio hiyo ripoti ya Kenya. Na walivutana na Rais Kibaki na Rais Kibaki akakataa kubadilisha ile ripoti. Mheshimiwa Raila kwa sababu ya msimamo wake thabiti wa mambo ya haki za kibinadamu aliniita mimi na Mheshimiwa Orengo na akakata tikiti akatuingiza kwa ndege twende Uswizi, na akasema kwamba wakati Saitoti akisimama ukumbini, wakati Kenya inapeana ripoti yake, msimame mpeane ripoti yetu pia. Rais, tuliabiri ndege kwenda Uswizi, mimi na Mheshimiwa Orengo. Mimi sikuwa na visa, lakini nikaambiwa wewe panda ndege, ukishuka utapata visa kule Uswizi, na nikapata visa wakati nilipoingia Uswizi. Na tulijadiliana usiku mzima Rais na kina Saitoti, na tukaambia sisi aidha mubadilishe, mseme ukweli kuhusu ripoti ya haki za binadamu ya Kenya, au sivyo kesho kule ukumbini Kenya itapeana ripoti mbili. Tulisukumana mpaka usiku wa manane tukapata ripoti jumuishi ambayo ilitoa picha mwafaka ya Kenya katika mambo ya haki za binadamu. Na tulipofika ukumbini, Saitoti akasoma ile ripoti jumuishi. Tunamwenzi sana mzee Raila, na siku hii ingekuwa ni furaha kwake, lakini na hakika pale alipolala sasa anaangalia kwa furaha kubwa kwamba leo hii ama siku hii imefika katika safari hii ya Kenya. Asanteni na Mwenyezi Mungu atubariki sote.